Dunia tulionayo kina mama
Dunia tulionayo kina mama imefikia sehemu ya mwisho kabisa, na iman imeshaondoka, na hatutoingia janna bila ya iman. Walidhalika fi lhadithi sahih, katika hadithi iliyo sahih, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau wal imanu qurina, haya na iman ni pacha. Mnajua pacha? Twins. Haya na iman ni nini? Ni pacha, ni twins, wako pamoja. Fa idha rufi'a ahaduhuma, moja ikiondoka, rufi'a al-akhar, na ya pili inaondoka. Na kuulizeni kina mama wa Moyale, Mtume anasema haya na iman ni nini? Ni pacha, ni ndugu, ni kurwa na doto. Mmoja wao, mmoja wapo ikiondoka, ya pili inabaki, inafanyaje? Inakuacha. Na kuulizeni sasa, dunia ya sasa sio Moyale tu, si Kenya tu, sio Tanzania tu, dunia nzima. Saa hivi hivi vitu viwili, cha kwanza kuondoka ni kipi? Nini imeondoka? Imeondoka haya, imeondoka imani. Imani ndio imeondoka. Imani imefungasha, imebeba imebeba furushi zake, afashi zake. Imani imesema bye bye, narudi kwa Allah. Imani ilipoondoka sasa, haya imebaki, haya nayo imeondoka. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahiha anasema inna likulli dinin khuluqa, hakika kila dini ina akhlaq zake, kila dini ina tabia zake, kila dini ina maadili yake. Wa khuluqul islami, na akhlaq za Uislamu, tabia njema za Uislamu, tabia nzuri za Uislamu, maadili mema ya dini ya Uislamu ni nini? Alhayau, ni haya. Akina mama wa Kiislamu wa Moyale, wama adraka ma Moyale, nyote ninawaamkia kwa maamkizi bora ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muhadhara wetu wa leo unasema mwanamke akikosa jambo hili hatoingia peponi. Mwanamke akikosa jambo hili itakuwa ni vigumu sana yeye kuingia janna. Wanawake wangapi wanatamani kwenda janna? Watatu, wanne, watano, sita, wote Allah awapeleke janna. Ni jambo gani ambalo mwanamke akilikosa ataikosa na pepo? Au unaweza kusema muhadhara unasema mwanamke akikosa hili atakosa pepo. Jambo lenyewe Sio lengine ndugu zangu, ni jambo adhimu sana, ni jambo muhimu sana, ni kitu ambacho asilimia kubwa ya wanawake wa zama hizi wamekikosa, illa man rahima Allah, isipokuwa wanawake wachache ambao Allah amewarahamu ndio waliojipamba na sifa hii. Jambo hili, hadha shay ni'ma min Allah, jambo hili mwanamke akiwa nalo basi amepata neema kutoka kwa Allah, wa hadiya min Allah. Jambo hili pia mwanamke atakayepewa amepewa zawadi kutoka kwa Allah, amepewa gift kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Dunia yetu sasa hivi iko akhiru zaman, na wanawake wengi illa man rahima Allah, hili jambo wamelikosa. Nani anajua ni jambo gani ambalo mwanamke akilikosa atakosa pepo? Nani anajua? Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unaitwa nani? Nani? Zahra. Zahra Abdurrahman. Allah akujalie uingie janna na Fatimatu Zahra. Jambo lenyewe ndugu zangu ni alhaya, haya, aibu. Zama tulizonazo kuna wanawake wamedata na wanajizima data. Kiswahili changu cha Tanzania mmekielewa? Kuna wanawake wamedata. Unajua maana ya kudata? Wamechanganyikiwa. Kuna wanawake wamedata na kujizima data, wanafanya data ya akili kuwa off. Kuna wanawake hawa wamekosa haya kabisa katika dunia ya sasa. Mambo sasa yamekuwa vice versa. Wanaume baadhi ndo wana haya kuliko baadhi ya wanawake. Mwanamke akikosa haya na akakosa aibu, akina mama wa Moyale, mwanamke huyo anaweza kukosa janna. Maneno haya ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi sahih, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadith iliyo sahih, alhayau min aliman, haya inatokana na iman. Mtu yoyote ambaye ana haya ujue ana iman, na mtu yeyote ambaye hana haya ujue hana iman. Mtu yoyote mwenye aibu ujue ana chembe chembe cha iman, na mtu yoyote ambaye hana aibu ujue hana chembe chembe cha iman. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia hatutoingia janna mpaka tuwe na iman, hatutoingia peponi mpaka tuwe na iman. Fi alhadithi sahih alladhi rawahu Abu Hurairah, hadith ambayo ni sahih ameipokea Abu Hurairah.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, mimi Muhammad ninaapa kwa jina la yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe na imani. Hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muwe na imani. Sauti ya kwanza ilikuwa ni sawa, hii ungepunguza shekhe. Sharti la kuingia janna ni nini? Nyie mafundi mngeondoka tu hapa shekhe, inatosha, sauti inatosha shekhe. Bado sijachangamka, tulieni, nitachangamka. Sauti ni kubwa sana shekhe, irudishe vile vile. Sharti kuu la kuingia janna ni nini? Ili mtu aende janna lazima awe ana nini? Lazima awe na imani. Na kuulizeni, kwa mujibu wa dini yetu, Wakristo, Wayahudi wataingia janna? Wataingia janna? Kwa nini? Hawana imani. Ni sawa. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Rama, wananichanganya hawa shekhe, waambao waache sauti kama ilivyokuwa mwanzo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaapa, anasema, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe na imani kamili. Kwa hiyo sharti la kwenda peponi ni mtu kuwa na imani, na mtu ambaye amekosa haya amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa imani. Na mtu aliyekosa imani ataenda janna? Haendi janna. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili watu waende janna wafanye nini? Wakuwe na nini? Lazima wawe na imani, au sio? Na kama mtu ana haya, ana aibu, ana nini? Ana imani. Na kama mtu hana haya, hana aibu, huyu ana nini? Hana imani. Na janna haingii isipokuwa mtu mwenye imani. Dunia tulionayo, tuko katika akhiru zaman. Nasalu Allah salama, tunamwomba Allah atupe salama.
Na atupe husnal khatima, atupe mwisho mwema. Katika kuonyesha umuhimu wa haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alhayau kulluhu khair, haya yote ni kheri. Na kati ya wanawake na wanaume ni wepi ambao Allah amewapamba kwa haya? Wepi? Mwanamke na mwanaume, nani Allah amemjalia kuwa na haya? Ni mwanamke. Mwanamke urembo wake ni haya, uzuri wake ni haya. Akikosa haya si mrembo tena na wala si mzuri tena, kwa sababu atakuwa amekosa kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau kulluhu khair, alhayau kulluhu khair, haya yote ni kheri. Walidhalika anasema ukimwona mtu ana haya ujue ana kheri nyingi sana. Fi alhadithi sahih, katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau la yati illa bikhairin, haya haitokani isipokuwa na kheri. Ukiona msichana ana haya ujue ana kheri nyingi sana, ujue ana baraka nyingi sana, ujue ana iman. Na ukimwona msichana amedata na anajizima data na amekosa haya na amekosa aibu, huyo ujue ya kuwa amekosa kheri, amekosa baraka za Allah na amekosa iman. Na kwa mujibu wa Mtume Muhammad, watu hawatoingia janna, hawatoingia peponi mpaka wawe na iman. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha kwamba haya na iman ni kitu kimoja, katika hadithi iliyo sahihi Mtume anatuambia alhayau shu'batun min aliman, haya ni sehemu ya iman. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu aliyekosa haya anaweza kufanya chochote. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwa, hakika katika mafundisho, katika maneno ya manabii, maneno ya kwanza ya unabii na manabii na mnabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta, ukikosa haya fanya utakavyo. Ingieni leo social media, TikTok wama adraka ma TikTok, Snap wama adraka ma Snap. Nendeni mkaangalie mabinti wa Mtume Muhammad, angalieni TikTok, banatu Sayyidina Muhammad, mabinti waliosema la ilaha illa Allah Muhammadun.
Rasulullah. Ukimuuliza nani mtume wako, anakwambia Muhammad, tena anasema sallallahu alayhi wasallam. Kisha mwangalia akiwa TikTok live bila ya chenga, amedata na anajizima data. Bebi nitakupa moyo, bebi nitakupa figo, bebi nitakupa maini, bebi nitakupa tumbo, bebi nitakupa mwili mzima bebi. Mashaallah, bebi wako unampa kila kitu, utabakiwa na nini? Unampa moyo, khalas, wewe ni mayita, ushakufa tayari, si ndio? Yaani unampenda bebi kuliko hata Allah. Bebi nitakupa moyo, bebi nitakupa figo, bebi nitakupa maini, bebi nitakupa tumbo. We utakuwa hai, ushakufa. Umebakisha nini kwenye mwili wako? Ushatoa kila kitu kwa bebi. Msichana kama huyu ana haya, hana haya? Kwa kuwa hana haya, ana iman, hana iman? Hana iman. Leo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu mswalieni Mtume. Leo Mtume Muhammad akija Moyale akaingia live au akaingia TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat, akaona mabinti zake, ummati wake, atafurahi, atalia? Mimi sijasikia bado. Atafurahi, atalia? Subhanallah. Mimi nina account TikTok ya darsa na mawaidha, Facebook, Instagram. Wakati inaingia sometimes ukifungua hauingii moja kwa moja akaunti yako, utakutana na kitu afu ndo unatafuta akaunti yako, si ndio? Wasichana wa Kiislamu na waona roho inaniuma sana, wanajipamba kama bibi harusi anaenda kuolewa leo, sijui anajipamba kwa ajili ya nani. Wanapiga selfie, na wakipiga selfie wanakunja kunja mdomo, anatafuta dimples. Unajua dimples nini? Unatafuta wewe nini? Unatafuta msichana wa Kiislamu? Allah anasema nini katika Suratu Nur, sura ya 24 aya nambari 31? وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Ewe Muhammad, waambie wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu wako wangapi hapa niwaone? Mwanamke wa Kiislamu wangapi? Wanawake wa Kiislamu wangapi? Waislamu wenye wanawake wenye Islamu na imani wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, wote. Allah akujalieni kuwa na Uislamu na imani. Wa qul lilmu'minati, ewe Muhammad waambie wanawake wa Kiislamu, yaghdudna min absarihinna, wafunge macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, aura zao, miili yao, wasifanye haram.
Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na waambie wanawake wa Kiislamu, Allah amekukatazeni msionyeshe mapambo yenu. Mapambo mnajua? Mnajua mapambo? Mnajua? Leo wanawake walioolewa ni mtihani, wasioolewa ni mtihani. Wanawake walioolewa leo wamedata na kujizima data. Akiwa na bwana yake, mume wake nyumbani, hapendezi, hapendezi, anavaa nguo chafu chafu, inaitwa dira, eh? Chafu chafu, nguo yake inanuka vitunguu, nguo yake inanuka moshi, sawa. Lakini akitaka kujiposti, oh bismillah mashaallah, atakaa kwenye dressing table, afanya nini? Ataanza kujitengeneza, anakuwa mzuri sasa kama bibi harusi, alafu anajiposti. Na Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, haram mwanamke kuonyesha viungo vyake, mwili wake na mapambo yake isipokuwa yale yaliyoruhusiwa kuonekana. Alafu wanawake hao hao mume wake akitaka kuoa anakuwa mkali, si ndio? Si mna wivu? Wangapi wako tayari mume wake aongeze wife two? Hamna hapo. Moja, mashallah, mbili, tatu. Hutaki mume wako aoe bibi mwingine, sio? Mara yako ya mwisho umependeza mbele ya mume wako lini? Wengine wanasema leo kapendeza, bismillah mashallah. Wengine hampendezi mpaka muende harusi, kweli? Wengine hata watoto wenu wanakuulizeni, mama leo waenda wapi? Kwa sababu mtoto anajua mama akipendeza wapi? Out. Hapendezi mbele ya baba. Na wanaume sasa hivi wakitoka nje tu, wanawake makora machokora wamejaa nje, wanavaa vibaya, ma makeup, wanatengeneza nywele, wanafanya hivi, wanafanya vile. Wanaume wakiangalia wanatamani, hawatamani? Hawanatamani, kwa sababu bibi yake nyumbani hapendezi hivyo. Sasa Qur'an inasema, na hii aya nitakuja kuwasomea. Qur'an inakataza mapambo ya mwanamke kuonekanika na mtu yoyote isipokuwa watu maalum. Hebu msikize Allah anasemaje. Wanawake wa Kiislamu popote pale mulipo duniani, nikiwa Moyale wa maadraka ma Moyale, ni hapa Kenya mpakani kabisa mwa Ethiopia, na kwambieni aliyekuumbeni Allah Mola wenu aliyewaumba akakupeni siha na afya, akakujalieni macho mawili, akakujalieni masikio mawili, akakupeni uzuri, akakupeni kila mnachotaka, anawakataza msionyeshe viungo vyenu, miili yenu, wala mapambo yenu isipokuwa kwa waume zenu. Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wanawake wasionyeshe mapambo yao isipokuwa yale yaliyoruhusiwa kuonekanika.
Baadhi ya ulama wamesema ni uso na viganja viwili basi, baadhi ya ulama. Kisha Allah akasema waliyadribna biarjuli waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, wavae hijabu sawa sawa, wajifunike sawa sawa, wajitande sawa sawa. Hamjawahi kusikia kisa kimeelezwa na baadhi ya maulama miaka mingi sana. Mwanamke mmoja amekwenda kwenye Al-Kaaba. Al-Kaaba iko wapi? Moyale. Al-Kaaba iko wapi? Ameenda mutabarrija, amevaa vibaya, amedata na anajizima data. Mzee mmoja au bibi mmoja wakamwambia, usifanye hivi, ni haramu, wewe mwanamke wa Kiislamu umekuja Baitullahi alharam unafanya hivi. Akamwambia, mimi niko kwenye geti hii, nenda kamwambia huyu malakul maut aje anichukue kama ataweza. Yule bibi akaondoka, akaenda akafanya tawaf, akafanya umra, akafanya ibada. Masaa mawili matatu anarudi katika ile gate, katika ule mlango, anakuta watu wamezunguka wanachukua mwili, kuna mtu amekufa. Kuja kutazama ni yule binti ambaye alikuwa ni jeuri, alikuwa na kibri, alikuwa hasikii Allah, hasikii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekufa mlangoni pale, hali ya kuwa amekufuru na amemuasi Allah. Na kuuliza mwanamke wa Kiislamu popote pale ulipo, ukifa hali ya kuwa umevaa vibaya, malakul maut kashuka anachukua roho yako na umevaa vibaya, na shavu lako kama umekula embe, unajua embe eh? Shavu lako limevimba, unakula miraa. Subhanallah, wapi utaenda wewe? Hali yako itakuwa nzuri, itakuwa mbaya huko akhera. Sisi kwetu Tanzania alhamdulillah tuna neema, serikali yetu imesema miraa ni haramu, lakini nyinyi wa Kenya mna mtihani, serikali yenu imesema miraa ni halal, sio? Lakini Allah amesema ni haramu. Mimi nilikuwa ninajua zamani miraa wanakula wanaume tu, hata mabibi mawaifu wengi wanashtaki, mwanaume akiwa anakula miraa hawezi kuangalia familia vizuri, hawezi kutunza familia vizuri, hawezi kutafuta chakula cha watoto, hawezi angalia watoto, hawezi somesha watoto, akili yake ni miraa tu masaa 24. Lakini wakati niko Isiolo naambiwa, shekhe, breaking news nini? Na wanawake wa Kenya pia sasa hivi wamedata na wanajizima data, wako wanawake wanakula miraa. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ukimwona mwanamke anakula miraa amekosa haya. Shisha wa ma adraka ma shisha. Mwanamke ambaye ana adabu, ana hishma, ana iman, mwanamke ambaye anajua iko siku atakufa, mwanamke ambaye anajua one day yes, malakul maut atashuka, atachukua roho yake, hawezi fanya mambo ya kijinga kama hayo. Mna mtihani mkubwa sana wanawake wa Kiislamu wa nchi hii ya Kenya, mtihani mkubwa sana. Falidhalik Allah subhanahu wa ta'ala Amekataza mwanamke wa Kiislamu asionyeshe mapambo yake na asionyeshe viungo vyake, uzuri wake, isipokuwa kwa mume wake. Na kuulizeni swali, Kiswahili mnakijua vizuri kama cha kwangu cha Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Hamjajua chochote. Sijui hapa niongee Kiborana au niongee lugha gani? Tayib, na kuulizeni swali moja, swali hili moja, kutongoza mnajua eh? Mwanamke aliyejiposti na huku amevaa vibaya, kichwa chake mashallah, kachana nywele, kapiga pasi, sura yake imebadilika, imekuwa kama katuni. Tony nini? Tom and Jerry, eh? Amebadilika. Kama mwanaume anamfuata kwa DM, kwa inbox, akamtaka hai, atajibu nini? Au atasema kufa? Atasema hai. Kidogo kidogo mambo, atasema nini? Poa. Ana adabu? Hana adabu? Hana adabu. Allah katika suratu Al-Ahzab anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Ewe Nabii Muhammad, semeni sallallahu alaihi wasallam, ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, waambie mabinti zako, wasichana wako, wa nisa'il mu'minin, waambie wanawake wote wa Kiislamu. Amri ya Allah, oda kutoka kwa Allah, anamwambia Mtume Muhammad awaambie wanawake wote, waambie wake zako, waambie mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu, yudenina alayhinna min jalabibihinna, wajisitiri vizuri kwa jalbab. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Ikiwa watajihifadhi, watajisitiri, watajiheshimu, itapelekea wanaume watawajua kwamba huyu ni mwanamke mcha Mungu, mtu wa imani, mtu wa dini. Fala yu'dhaina, hawawezi kuwaudhi, kuwakera wala kuwatongoza. Subhanallah.
Dunia tulionayo kina mama.
Dunia tulionayo kina mama imefikia sehemu ya mwisho kabisa, na iman imeshaondoka, na hatutoingia janna bila ya iman. Walidhalika fi lhadithi sahih, katika hadithi iliyo sahih, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau wal imanu qurina, haya na iman ni pacha. Mnajua pacha, twins. Haya na iman ni nini? Ni pacha, ni twins, wako pamoja. Fa idha rufi'a ahaduhuma, moja ikiondoka, rufi'a al-akhar, na ya pili inaondoka. Na kuulizeni kina mama wa Moyale, Mtume anasema haya na iman ni nini? Ni pacha, ni ndugu, ni kurwa na doto. Mmoja wao, mmoja wapo ikiondoka, ya pili inabaki, inafanyaje? Inakuacha. Na kuulizeni sasa, dunia ya sasa sio Moyale tu, si Kenya tu, sio Tanzania tu, dunia nzima. Saa hivi hivi vitu viwili, cha kwanza kuondoka ni kipi?
Nini imeondoka? Imeondoka haya, imeondoka imani. Imani ndio imeondoka. Imani imefungasha, imebeba imebeba furushi zake, afashi zake. Imani imesema bye bye, narudi kwa Allah. Imani ilipoondoka sasa, haya imebaki, haya nayo imeondoka. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahiha anasema, inna likulli dinin khuluqa, hakika kila dini ina akhlaq zake, kila dini ina tabia zake, kila dini ina maadili yake. Wa khuluqul islami, na akhlaq za Uislamu, tabia njema za Uislamu, tabia nzuri za Uislamu, maadili mema ya dini ya Uislamu ni nini? Alhayau, ni haya, ni haya. Juzi juzi niko naangalia social media, nimeona binti mmoja wa Kiislamu, wallahi anatia huruma, wallahi ni maskini wa Mungu, wallahi amedata, anajizima data, anazungumza na watu, guys, nani amekwambia ukivaa niqabu wanaume hawakutongozi? Mnaniona mimi hivi nimevaa niqab? Alipandisha niqab akashusha, si mnaona nimevaa hivi? Wanaume ni hatari sana guys. Ehe, kafanya nini mwanaume? Napita zangu nimejistiri hivi unavyoniona, nimefunika sura yangu, nimevaa niqab. Mwanaume kanipenda, kaambia sister, macho yako mazuri sana. Wanaume wana akili, wanajua ni kina nani wamevaa niqab ya hishma, niqab ya kikweli kweli, niqab ya dini, na waliovaa niqab ya kichina china wanajua. Wanaume wanajua kwamba niqabu hii ni niqabu ya mtego, niqab ya kishikaji, niqab ya kubabaisha. Lakini dada zetu wanaovaa jalbabu, wanavaa niqab, hatujawahi kuona mtu akiwatongoza njiani, kwa sababu we mwenyewe ni mapepe, we mwenyewe ni mcharuko. Ulivovaa mwanaume akajua tu hii sio ile ya dini, hii ni ya fashion. Ndio maana akakwambia mambo, macho yako mazuri. Maneno yake ni kama vile anataka kuambia niqab haifai, hijab haifai, hata tufanye nini bwana, wanaume watatutongoza. Ana maana hiyo huyu. Lakini tunaweza tukawasimamisha wanawake wengi wa Kiislamu. Ni mwanamke gani wa Kiislamu anavaa jalbab, anavaa niqab ambaye ashai kutongozwa hapa? Yupo? Subhanallah. Sasa twendeni katika Qur'an. Angalieni Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini kuhusu watoto wa Nabii Shuaib alayhi salam. Mnajua kisa cha kisima cha Madian, Nabii Musa na wasichana wa Nabii nani? Shuaib. Mshai kusoma? Wangapi wanajua Qur'an? Qur'an hamna. Hamna Qur'an hapa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nyinyi mmehifadhi nini? Rote rote, hasna siko, haste haste rona, eh? Mmehifadhi nini sasa nyinyi? Mnajua nini? Baby, cool down, calm down, down down, Nyinyi mnajua hiyo tu, hamjui Qur'an. Sasa wangapi wanajua Qur'an? Hata juzu amma hamjui. Mnajua Qur'an, mnaogopa tu, au hamnielewi Kiswahili changu kigumu.
Katika Suratul Qasas Allah anaeleza subhanallah kisa cha wasichana wawili wa Nabii Shuaib na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa amelelewa na nani? Firaun, sio? Nabii Musa alipokuwa barobaro, shabab, kijana, siku moja aliona askari wa Firaun anampiga mtu, anamuonea bure. Nabii Musa akamshika yule askari akampiga ngumi moja, askari yule akafa. Firaun akakasirika. Mtu mmoja akaja kwa Nabii Musa akamwambia, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk, nimekuta Firaun amekaa na mawaziri wake White House, wanasema tumuue Musa, wanasema tumuue Musa. Fakhruj inni laka minan nasihin, Musa nakuomba kimbia haraka, watakuua. Musa akakimbia, ametoka pale Masr, Egypt, akaenda mpaka sehemu za Madian peke yake. Akafika sehemu kwenye kisima cha Madian. Sikiza Allah anasemaje: walamma warada maa Madyana wajada alayhi umma walamma warada maa Madyana wajada alayhi umma walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Musa alayhi salam alipofika katika kisima cha Madian, wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun, amekuta watu wengi wameleta mifugo. Nyinyi watu wa Moyale ni wafugaji au ni wakulima? Wafugaji. Mnafuga ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, sio? Sasa wafugaji wamekuja katika kisima cha Madian. Kisima cha Madian kina kifuniko. Kifuniko hii, kufungua kifuniko chake inahitaji watu wenye nguvu. Baadhi ya ulama wanasema watu 10 ndio wanaweza kunyanyua, kufunika, kuondoa kifuniko. Wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, kisha akakuta wasichana wawili maskini wamekaa pembeni wanahangaika. Musa akawafuata wasichana wawili. Aliwafuata kwa ajili ya gani? Kwa ajili gani? Aliwafuata kwa ajili gani? Musa nabii, Musa ni msafi, Musa ni mtukufu, Musa ni mtakatifu, Musa ni tahir, Musa ni mcha Mungu. Hajawafuata kuambia hai, la wallah. Qala ma khatbukuma, mna nini? Mna shida gani? Mbona mmekaa hapa? Na wenyewe wana wanyama wao, wana mifugo yao. Wala wasichana wakasema, qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, sisi ni wasichana, hatuwezi kunyanyua hichi kifuniko hichi, kubeba hii yote hatuwezi, mpaka hao waondoke, si hatuna nguvu. Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima sana.
Kwani Musa aliwauliza mna baba? Hakuwauliza. Aliwauliza hakuna makaka, hamuna mabradha, kwa nini mko hapa wasichana? Hakusema. Lakini wale wasichana kwa sababu wana heshima wanamwambia Musa, usituone sisi hatuna heshima, tunazurura, tuko hapa tunachanganyika na watu wengine na mifugo yao. Sisi tuko hapa, tuko wasichana wawili tu, hatuna makaka na baba yetu ni mtu mzima sana, na tumekuja kuchota maji kwa ajili ya kuwapa wanyama wetu. Musa alayhi salam fasaqa lahuma, ndo akabeba kwa mkono mmoja tu akaondoa, akachota maji akawapa, wakachukua maji wakawapa wanyama, wanyama wakanywa maji wakafurahi, wakaondoka. Sikiza Allah anasemaje? Fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhilli faqal, akawachotea maji akawanywesha wanyama wao, kisha Musa akaondoka. Hakusubiri mazungumzo. Jina lako nani? Mashallah, unaonekana beautiful. La wallah. Kawapa maji kaondoka. Alipoondoka Musa ni fakir, hana nyumba, hana chakula, hana kazi, mkimbizi, amekimbizwa na Firaun, amekimbilia nchi nyingine. Alisema nini? Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sema Allah, mimi umenileta sehemu hii, nimeshukia sehemu hii, mimi ni mfakir, ni maskini na shida ya Allah. Wasichana wamerudi kwa Nabii Shuaib, baba yao ni Nabii Shuaib, akawauliza mbona mmerudi haraka? Kulikoni, kuna nini? Wakamwambia tumekutana na mtu anaonyesha mgeni, kama ana hofu, kama anatafutwa, ametufata, ametuona wasichana peke yetu tuko kwenye kisima, hatuwezi kubeba kifuniko cha kisima, akatusaidia, ana nguvu mashaallah. Nabii Shuaib akasema namtaka huyo mvulana. Sasa atamuita vipi? Nyumbani wako wangapi? Shuaib baba mtu mzima sana, na nani? Na wasichana wawili na mama yao, sio? Sasa atatumwa nani kwenda kumuita yule Musa? Si dharura hiyo. Nani atatumwa? Msichana mmoja. Kwa nini ametuma msichana mmoja? Baadhi ya ulamaa wakasema msichana mwingine akamwambia ingia jikoni upike chakula, kuna mgeni anakuja. Fajaat ihdahuma, sikilizeni vizuri kina mama wa Moyale. Fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, amekuja msichana anarudi tena kwenye kisima, anatembea pole pole. Quran nasema tamshi ala istihya, tamshi ala istihya, anatembea huku anaona haya na aibu.
Tamshi.
Wasichana sasa hivi, yes, no, yes of course, yes, yes. Wallahi wamedata wanajizima data. Sema hivyo, sema wamedata wanajizima data. Sema nini maana yake wamedata wanajizima data? Wamechanganyikiwa na wamezima data ya wapi? Ya kichwa wamezima. Sasa kama ukizima data ya kichwa, data off, kichwa kinafanya kazi? Rawahu Sheikh Kishki. Na waambieni mkiona, mwambie Sheikh Kishki anasemaga umedata na unajizima data.
Amefika kwa Nabii Musa alayhi salam, anasemaje? Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Subhanallah. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqait. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Amefika pale akamsalimia, akamwambia baba yangu anakuita nyumbani, anataka akulipe, akushukuru kwa vile umetusaidia. Musa amekubali. Anakaa kwenye mti, hana nyumba, hana chakula, atafanya nini? Si Allah kamletea kheri. Anaenda sasa, binti mbele, Musa nyuma. Si ndio binti anajua njia, si ndio? Anaenda, upepo ukaja ukashusha nguo ya binti. Musa ameona mguu wa binti, kaona mguu, si mnajua mguu? Musa akasema nini? Hakusema yes, akaambia stop, rudi nyuma. Hiyo ni zamani, siku hizi hamna haya. Siku hizi mke wa mtu anatongozwa, anaelekezwa kwenye laini na anaingia mazima mazima. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume anasema wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mtu akizini si mu'min, imani yake inatolewa, na ni mke wa mtu. Nini shida yako? Si unaye bwana, anakupa nini yule? Haya, umekufa kwa guest house na huyo mwanaume una chiti, wote mmekufa pale. Wapi? Fil firdausi al-a'la, mashaallah, eh? Wapi utaenda? Ni mwisho mwema, mwisho mbaya? Mwisho mbaya. Riwaya zinasema Musa alayhi salam hakutaka binti amwambie kulia, yani right. Musa anakata right, left, Musa anakata left. Musa hataki sikia hata sauti yake, akamwambia chukua jiwe, unajua mawe, chukua mawe, kama right rusha right, mimi napita, ikiwa left rusha left. Sasa hivi mwanamke na mwanaume tu umwambie nenda kamchukue bwana yako, mume wako, kamwambie kuna msichana wa kazi, house girl, yuko stendi, amekuja kutoka Mombasa, nenda kamchukue, amchukue na gari mpaka nyumbani. Atajua jina lake, atachukua namba yake ya simu, atamsifu. Unaitwa nani? Mwanaume akikuuliza unaitwa nani, mwambie inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Unaitwa nani? Naitwa Fatma. Oh, mashallah, jina lako zuri. Asante. Mambo poa sana, poa sana. Mambo, mwambie inakuhusu nini? Sitaki mambo ndo nini? Mpaka wamefika. Falamma jaahu waqassa alayhi alqasas. Musa amefika. Shuaib akamwambia, hebu nipe kisa chako, wewe ni nani, unatoka wapi? Akampa kisa chake chote. Amelelewa na Firaun, ameua mtu wa Firaun, amemkimbia Firaun, Firaun anamtafuta, amekuja hapa. Shuaib akamwambia nini? Qala la takhaf najawta min alqaumi adh-dhalimin. Anamwambia usiogope tena, Allah ameshakuokoa na wale watu madhalim. Msichana mmoja akaja kwa babake, Qalat ya abati istajir. Msichana kaja kwa baba akasema, baba, usimwache huyu mwanaume, sisi ni wasichana, ndo tunachunga wanyama, ndo tunakwenda kwenye kisima kuomba msaada, hatuwezi beba kifuniko, na kuomba usimwache huyu, mpe kazi, mpe contractor, awe contractor wetu, afanye kazi, awe mwajiriwa wetu, mpe contract afanye kazi. Kisha akamwambia, baba, huyu mwanaume ana sifa kuu mbili. Ana sifa ngapi? Sasa wewe binti umejuaje? Inna khayra man istajarta alqawiyul amin. Huyu ukimwajiri, ukimpa kazi, utakuwa umepata mfanyakazi bora mwenye kheri nyingi. Kwanza ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu, al-amin, lakini pili ni mwaminifu. Mnajua mwaminifu? Binti wa Shuaib amejuaje kama Musa ana nguvu? Nani anaweza kuniambia? Naam. Si alifanyaje? Si alibeba mfuniko, sio kifuniko cha kisima cha maji, sio? Hiyo iko wazi eh? Sasa amejuaje kama pia ni mwaminifu? Alivyokuwa anamtreat akiwa njiani. Nabii Musa alayhi salam akapewa kazi na ajira, amefanya kazi kwake, unajua miaka mingapi? Miaka 8. Fa in atmamta ashran fahuwa min indik. Akamwambia nakupa kazi miaka 8, na kama utafanya miaka 10 basi ni sawa. Unajua Musa alipewa nini? Zawadi gani kapewa? Alipewa msichana. Wewe leo msichana wako unampa nani? Mwanaume? Fulus. Alfulus tughayyiru nufus. Mnaangalia pesa. Hata kama mwanaume amedata na anajizima data, hata kama ameoza meno yote, hana meno, anakula miraa, we ni sawa tu. Ana gari, ana nyumba, ana pesa, sawa tu. Saidina Ali anasema muozeshe msichana wako mwanaume mcha Mungu, asipo akimpenda atamweka juu ya kichwa chake, atamlea kama mtoto wake, na asipompenda hatomdhulumu kwa sababu ni mcha Mungu. Unamwozesha mtoto wako mlaji wa miraa, na msichana wako hajawahi kula miraa, akishaolewa na yeye atakula miraa. Subhanallah. Fakina mama wa Kiislamu, haya ni kitu muhimu sana. Zamani msichana kama anaongea na mwanaume, unajua action yake alikuwa anafanya vipi? Si mnaniona wote au mnioni? Zamani msichana akiwa anazungumza, akimwona mwanaume anainama au anashika nguo yake, si mnaona? Si ndio hivi? Au anang'ata, ndio hivyo? Nakosea? Ni hivi eh? Sahi hapa mvulana hapa mambo mpaka mvulana unaona aibu wewe, unainama hivi. Ukimwona msichana, mwanamama, mwanamke amekosa haya, ujue amekosa dini, amekosa iman. Nani anamjua Aisha Radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Nani anamjua Aisha? Ni mke wa nani? Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni mtoto wa nani? Abu Bakar as-Siddiq. Rasulullah, mtume alipofariki amezikwa wapi? Kwenye bedroom ya Aisha, kwenye chumba cha Aisha. Katika room ya Aisha mtume amezikwa hapa, alafu kuna space mbili imebaki. Abu Bakar akafariki. Abu Bakar akafariki, akazikwa wapi? Katika chumba cha Aisha. Kisha ikabaki sehemu moja, nafasi ya mtu mmoja, ikabaki space moja. Umar akiwa katika sakaratul maut, Umar akiwa katika sakaratul maut, akamtuma mtoto wake Abdullah akamwambia, nenda kwa bibi Aisha mwambie Umar anakuomba akifa, akifariki, mpe ruhusa azikwe katika bedroom yako, azikwe na mtume na rafiki yake Abu Bakar. Aisha akakubali, akasema hii nafasi nimejiwekea mimi nizikwe karibu na mume wangu mtume na baba yangu Abu Bakar, lakini kama Allah atamchukua Umar, ruhusa Umar azikwe pale. Umar akafariki, Umar akazikwa. Aisha anasema katika Musnad, alikuwa anaingia katika room yake. Room yake kuna nini? Kuna kitanda? Hamna. Dressing table? Hamna. Kuna nini? Makaburi. Kaburi la kwanza la Mtume Muhammad, kaburi la pili la Abu Bakar, sio? Anasema alikuwa anaingia kwenye room yake, kwenye chumba chake, kwenye kaburi, anaenda pale anamwamkia Mtume, anamsalimia Mtume, anamsalimia babake Abu Bakar, anawaombea dua, anaondoka. Anasema nilikuwa naingia, nywele sifuniki, kichwa wazi. Alipozikwa Umar, sikilizeni maneno ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, anasema kuntu adkhulu baiti alladhi dufina fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa abi fa adau thawbi, nilikuwa nikiingia katika chumba changu ambacho amezikwa ndani yake baba yangu, amezikwa ndani yake Rasulullah mtume wa Allah na baba yangu, na nilikuwa naingia na relax, naingia tuna nguo yangu, dera, dira, kichwa iko wazi, naingia tu. Kwa sababu gani? Wa aqul, nasema innama huwa zauji wa abi, kaburi hili la mume wangu haina neno, na kaburi hili la babangu haina neno, naingia tu kichwa wazi. Kwani maiti anaona? Falamma dufina Umaru ma'ahum, Umar alipozikwa sasa katika chumba changu, katika room yangu, fawallahi ma dakhaltuhu illa wa ana mashdudatan ala thiyabi, fawallahi ma dakhaltuhu illa wa ana mashdudatun ala thiyabi. Wallahi Umar alipozikwa nikiingia pale nilikuwa navaa full hijab. Umar yuko hai? Umar yuko wapi? Amekufa. Anaonea haya Umar ambaye yuko kwenye kaburi, anasema hayaan min Umar, nilikuwa namuonea haya Umar nisiingie kwenye chumba changu ambacho ndani yake amezikwa Mtume na amezikwa baba yangu Abu Bakar, na kazikwa mwanaume ajnabi, mwanaume wa kando, mwanaume ambaye hapaswi kuniona wala kuona nywele zangu wala shingo langu. Nilikuwa nikiingia najifunika full jalbab, hayaan min Umar, kwa kumuonea Umar aibu, kwa kumuonea Umar aibu. Umar, Aisha angeingia hana nguo, kichwa wazi na dera lake tu, Na sketi yake tu na blouse yake tu, Umar angemuona? Kina mama Moyale, Umar angemuona? Angemuona? Ni kweli asingemuona. Kwa sababu gani? Umar yuko hai, amekufa? Yuko kaburini, haiko kaburini? Lakini angalia Aisha alivyokuwa na adabu na hishma, alikuwa haingii tena kwenye chumba chake ambacho ndani yake amezikwa Abu Bakar, baba ya Mtume wa Allah, na Abu Bakar, na akazikwa Umar. Lakini hapo mwanzo, hapo awali alikuwa anaingia kwa kujiachia, lakini ilipoingia mwili wa Umar, kaburi la Umar lilipoongezeka, alikuwa anajifunika. Hawa ndo wanawake wa zamani. Wanawake wa zama hizi wa TikTok, wa maadraka ma TikTok. Nyinyi wa Kenya mnajua sana kizungu kuliko sisi wa Tanzania. Talk manake nini? Unajua TikTok manake nini? TikTok itaongea siku ya Kiyama. Alyawma nakhtimu ala afwahihim. Allah anasema siku ya Kiyama mdomo tutafunga. Watukallimuna aydihim, mikono itasema ya Rabbi, nilikuwa napiga selfie na post niko uchi. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu itasema ya Rabb, nilikuwa naenda kwenye Borana night, Somali night, Oromo night, na hizi night night zitakufanya utaingia Jahannam night. Kila mwanamke wa Kiislamu ambaye ashaposti picha zake, ameweka full makeup, ameweka wanja, ameweka lipstick, amejipamba, dunia nzima inamwona. Wallahi, ukifa picha zako zikabaki katika social media, hasara kwako siku ya Kiyama. Allah anasemaje katika suratu Yasin? Inna nahnu nuhyil mauta, hakika ya sisi tutafufua maiti siku ya Kiyama, tutafufua wafu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutawaandikia kila mulichotanguliza na athar mulizoacha. Picha yako ukiwa uchi ni athar mbaya umeacha. Umekufa, password unajua peke yako, hakuna anajua, na watu wanaona picha zako dunia nzima. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, atakayepita katika Uislamu, atakayepita njia mbaya akaacha athari mbaya, kana alayhi wizruha, atapata madhambi yeye, wa wizru man amila biha min ba'dihi, na yule ambaye atakuwa anafanyia kazi, anaangalia ile kitu kibaya, baada yake watazidi kupata madhambi. Min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'un, bila ya kupunguza chochote katika makosa yao na madhambi yao. Nataka nimalize kina mama, nimalize Mna maswali? Nimalize? Namaliza. Wanawake wengi wa Kiislamu zama hizi wamedata na wanajizima data. Wanawake wengi wa Kiislamu zama hizi wamekosa haya na aibu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, alhayau min aliman, haya imetokana na iman. Na ukimwona mtu amekosa haya, amekosa aibu, ujue amekosa iman.
Na Mtume Muhammad anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka muwe na imani. Angalieni leo, si Waarabu, si Wasomali, si Waswahili, si Waborana, si wa Uromo, si wa Gabra, si watu wa Pwani, wana makabila yote leo wanawake wa Kiislamu na utia aibu Uislamu na kututia aibu sisi Waislamu. Harusi zenu mnaingia hall, wanawake watupu, sio? Angalia mnavyovaa kwenye hall. Mtu anavaa kwenye hall kinguo kitambaa tu hapa, kamba tu, kifua yote iko wazi, mgongo wake wote uko wazi, hata haya hana, mgongo wake mchafu, watu wanamwangalia. Alafu wanaume wako, DJ ni mwanaume, alafu wanajirekodi, mtadumu naye kongomba mana na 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 naye na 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 na. Kichwa wazi, kifua wazi, mgongo wazi, mwili wake uko wazi. Kameraman mwanaume anamuona, picha zake zimeenea dunia nzima. Mimi najiulizaga, waume zenu wako wapi? Wazazi wenu wako wapi? Hizo picha hawazioni? Mnapenda harusi na sherehe kuliko hata dini. Ni nani aliyokuambia mwanamke mwenzako anaweza kuona aura yako ni sahihi? Nani kakwambia? Na wengine hata nguo wanazovaa wakati wa harusi wala sio nguo, ni night dress. Wamekosa aibu. Na mama mtu mzima ameingia kavaa vizuri, msichana wake amedata na amejizima data, kavaa nguo short, mapaja yanaonekana. Wanawake wenye dini wanaangalia, mama anamwacha mtoto wake hivi. Na kuulizeni swali, Allah akaleta zilzal, mtetemeko, hall yote imeanguka, nyie mko pale, itakuwaje siku ya Kiyama? Umekufa hali ya kuwa mutabarrija, uko wazi. Sijasema kwamba wanawake wasifurahi, hapana. Kwenye harusi muwe peke yenu, hamna kupiga picha, hamna kameraman, hamna DJ, peke yenu mcheze, mfurahi, hiyo ni halali. Lakini mnacheza kama Shakira, mna dance, mwanamke wa Kiislamu, mnatia aibu Uislamu, alafu Allah kawasitiri na nyinyi mnajifedhehesha kwa simu. Wengi ya TikTok, angalia harusi za Waislamu, alafu miezi 6 harusi imeisha, ndoa imevunjika, msichana ameachwa. Unajua kwa nini kaachwa? Allah amekasirika siku ya harusi. Allah hajatia baraka harusi. Allah amekasirishwa katika harusi yao. Kina mama mubadilike. Wanawake wana neema kubwa, wanawake wana kheri. Janna, pepo Allah kaweka kwenye nyayo ya mwanamke, nyayo ya mwanaume. Aljannatu tahta aqdamil alummahat, pepo iko chini ya nyayo ya wamama wa baba. Nyinyi ndio pepo zetu, tunawategemea nyinyi. Mkidata mkajizima data, mkaharibikiwa, mkakosa dini, mkakosa imani, mkakosa haya, sisi tutapata pepo wanaume? Wangapi wamenielewa? Mkono juu. Wangapi wamenielewa? Wangapi watafanyia kazi maneno yangu inshallah? Allah wabarik sana, Allah wahifadhi, Allah kupeni siha na afya njema, Allah kupeni kila la kheri.
Allah awaepushe na kila la shari. Mwenye dhiki na tafash na stress, Allah amuondolee dhiki zake. Mwenye dhiki Allah ampe faraja. Mwenye njaa Allah ampe riziki bighairi hisab. Mwenye matatizo Allah amtatulie matatizo yake. Mwenye watoto Allah awaongoze watoto wake. Wasiokuwa na watoto Allah awape watoto. Wasioolewa mabachelati Allah awape wanaume wenye kheri na baraka. Allah atuongoze duniani hadi akhera. Allah tupambe kwa siha na afya njema, tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allah tunakuomba utupambe kwa haya na iman, wanaume na wanawake. Allah tupe mwisho mwema. Allah tuongoze Waislamu, tufate Quran, tufate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kama ulivyotukutanisha katika Masjidul Jami' hapa Moyale, akhera tukutanishe katika Al-Firdaus Al-A'la ma'a an-nabiyina was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kama kuna maswali hata matano mangapi tuweze kusikia.
Iko swali.
Bismillah.
Mashaallah, jazakumullahu khairan wa barakallahu fiki ya sheikhana. Tunashukuru kwanza Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia akatupatia fursa hili tukaweza kufika hapa. Alhamdulillah, Sheikh ametufaidisha mengi sana. Tunamshukuru pia yeye kufika hapa Moyale na kutufaidisha zaidi. Na pia ustadh, kabla hujaondoka, watu wa Moyale wana maswali mengi sana, lakini tutaweza pia kufupisha kwa sababu swali zingine zinakuwa ni zenye kufanana. Sasa kuna mtu anauliza hapa, hii ilikuwa about ile topic ya kwanza imetolewa na Sheikh Abu Hamza kuhusu marriage, kuhusu nikah na kadhalika.
Wote mapema watakosa watu.
Sheikh, swali ni ya kwamba je, inawezekana watu katika kijiji fulani kukubaliana na kusema mehel itakuwa shilingi 20,000 ama iwe ile target yenye wataweka?
Naam.
Inawezekana katika Uislamu waweke target fulani, kila mtu akubaliane, lakini sisi wasichana tunataka tuseme ile yetu. Sasa Islamically, je, inakubalika? Kwa sababu tukisema yetu tunapigwa faini na wale walioweka hiyo sharia.
Sasa nitaongea, kama hawatonielewa wewe utawatafsiria. Allah subhanahu wa ta'ala, yani Uislamu haujakataza mwanamke kupewa mahari pesa nyingi. Uislamu haujakataza. Quran nasema wa idha aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Qintara maana yake ikiwa mwanaume atamwacha mke wake akataka kuoa mwanamke mwingine kisha akampa qintara. Qintara maana yake ni mali nyingi. Kama mwanaume ana uwezo anataka kutoa mahari nyingi, Uislamu haujasema ni haramu, lakini Uislamu unapendekeza, Uislamu unashauri, Uislamu unatoa nasiha mahari isiwe kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'dhamuhunna baraka aisaruhunna muuna, mwanamke mwenye baraka kuliko wanawake wote ni yule mwanamke ambaye ameolewa kwa gharama ndogo. Huyo ndo ana baraka. Harusi yenye baraka kosti yake haikuwa kubwa. Chukua zile kosti yote, pelekea mayatima, nenda kasaidie fukara. Unafanya harusi kwa milioni 1 ya Kenya, Milioni 5 ya Kenya, hujawahi jenga msikiti wala madrasa wala class moja hujawahi jenga. Pesa yote inateketea kwa siku mbili tatu, imeisha. Ni fahari, ni kushindana. Waislamu sasa wanashindana kwenye maharusi na show off, kujionyesha. Kwa hiyo kama mtakubaliana kwamba gharama ya mahari iwe kiasi fulani katika mji wetu, mmekubaliana wazee wote, mashekhe na viongozi, hilo halina tatizo maadama mmekubaliana. Wallahu a'lam.
Mashaallah, jazakumullahu khairan. Kwa haraka tutaendelea na swali lingine. Nadhani wenye wameuliza hiyo swali wameshaelewa. Swali Sheikh, watu wanauliza hapa, mwanamke mwenye ako na hedhi anaweza kukaa na kusikiliza muhadhara ambaye inafanyika hapa msikitini? Je, inawezekana?
Mwanamke mwenye hedhi anaweza kuingia msikitini? Swali, kwani watu wakiingia msikitini wanafanya nini? Kuswali. Mwanamke mwenye hedhi anaruhusiwa kuswali? Kwa hiyo maana yake kama msikitini kitu pekee kinachofuatwa ni ibada na yeye amekatazwa ibada, maana yake asiingie msikitini isipokuwa kwa dharura. Kama kuna dharura kama hii, kuna darsa na anajua hawezi ipata tena, maulama wamesema anaweza kukaa pale kando kando mlangoni akasikiliza dawa. Maulama wa sasa wanasema kama muhadhara imerekodiwa inarushwa live, akae tu kwa gari lake angalie live. Tumeelewana eh? Almuhim, kuna ikhtilafu ya maulama. Wako waliosema anaweza ingia kwa dharura, wako waliosema hapana, haruhusiwi kuingia. Wallahu a'lam. Naam.
Swali pia yako mengi, tutafupisha, tutajibu swali mbili za mwisho, mtakuwa radhi na sisi.
Sijui zimebaki ngapi?
Lakini kuna swali Sheikh hapa inasema, mtu anauliza TikTok ni haramu kwa msichana akijipost, lakini je, kwa dharura yangu mimi na request, nataka kufanya advertisement, niende kampani fulani nifanye advertisement, lakini nikuwe nimecover mwili yangu mzima. Je, hiyo inawezekana?
Kazi yako ni nini? Kazi yake nini?
Advertise in TikTok.
Ndiyo, yani wewe kazi yako ni kutangaza biashara za watu, sio? Tayib, kama utakuwa kazi yako unaonyesha, jamani, hapa nyumba hii tumejenga, kama anataka mtu map hii njoo na nini, na umejistiri vizuri na haujapaka makeup, hujapaka wanja, hujajipamba, haina shida.
Nadhani umeelewa. Sasa swali ya mwisho tukiuliza, kuna mtu, watu wengi sana wametuma, sio maswali, wanaomba dua. Wanasema Sheikh atufanyie dua, atuombee sisi sote wenye tuko hapa. Na insha Allah taala ile programu nyingine mtapata pale mtandaoni. Kuna watu wanauliza Sheikh, is FGM Islamically allowed?
Nini hiyo?
FGM yani kuchagishiwa kwa wanawake katika Uislamu inakubalika?
Hiyo sio lazima kama kwa mwanaume. Si lazima kwa mwanaume, ni lazima. Naam.
Shukran, jazakallahu khairan sheikhana. Kwa sababu ya muda pia tutasimamia hapa programu yetu, lakini wale wenye wameomba wafanyiwe dua wote warri dua argattan chuftino waliosema wafanyiwe dua, sheikhin dua isanitocha tafadhali sana gatene aminena warri ammo swali warra injibin wajarabbe jibu jiratani mtapata pale mtandaoni.
Watajibu swali zote inshallah.
Katikati.
Sheikh, tunaomba dua kabla hujaondoka.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdi shababana. Allahumma wahdi shabatina. Allahumma wahdi banatana. Allahumma wahdi nisaana. Allahumma wahdi rijalana. Allahumma wahdina jami'an ila sawa'i sirat. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila alqur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru adh-dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma yassir lana kulla asir fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma innana nas'aluka al afwa wal afiya wal muafata ad-daima fi dinina wa dunyana wa akhiratina wa anfusina wa ahlina wa amwalina wa dhurriyyatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma ihfazna jami'an min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.